Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi nilichofanya mchana kuhusu Irani kuwa na makombora ya nuclear, ile video yake katika YouTube sasa hivi naitazama nakuta imeondolewa, haiwezi kupatikana tena, na nitapiga screenshot ya hiyo taarifa nikuwekeni hapa mpate kutizama. Inaonyesha bila shaka dunia hakika imeshtushwa na wakubwa ambao wanamiliki hiyo mitandao ya YouTube na mingineyo wameona uzito wa dunia kujua nguvu ambayo sasa hivi wa Irani wameipata. Wameona njia ya haraka ya kufifilisha hili ni kuitoa ile video katika YouTube. Hii ndio hali yenyewe kuwa mambo yanakuja wakati mtu ambapo hutegemei. Imenikumbusha movie moja ya kweli, lakini kutokana na maisha ya Field Marshal Tito wakati wa vita vya pili vya dunia, anapambana na Wajerumani. Wajerumani wanaipiga nchi ya Yugoslavia mabomu na Allied Forces Waingereza wameelemewa, London inashambuliwa mabomu na Wajerumani. Sasa kwenye movie analicheza ile movie nafasi ya Field Marshal Tito alikuwa Richard Burton. Richard Burton alikuwa Mwingereza na alikuwa mwigizaji mzuri sana katika wakati wake ya miaka 1960. Basi wanamwonyesha Marshal Tito katikati ya mabomu, anapeleka ujumbe to the Comintern, Communist International, anaomba msaada. Majibu yanayokuja ila mkatisha tamaa, kwa hali ilivyo hakuna kumpa mwenzake msaada. Na wanaonyesha Waingereza wametuma askari wawili paratroopers, wanashuka Yugoslavia na miamvuli ile, wanakwenda kuonana na Field Marshal Tito. Field Marshal Tito kuona wale amefurahi, nadhani labda wanakuja na habari nzuri. Wanamwambia serikali ya mfalme inasikitika, haiwezi kukupa msaada kwa sababu Uingereza yenyewe ipo katika hali ngumu kupambana na Uingereza. Basi anawajibu kwenye movie, unaona, na hapo utampenda Richard Burton jinsi alivyo act, alivyoigiza. Anawaambia wale waliotumwa askari wawili wale, wanatoa tunahitaji watu waliotumwa. Kiswahili nacho kinaondoka kidogo kidogo utu uzima tena, vitu ambavyo vilikuwa kwenye fingertips vinapotea. Anaambia tarishi, nasema tarishi ya wawi, anawaambia sisi tunashukuru wa hakuna anayeweza kusaidia na serikali ya mtukufu mfalme King George hawezi kutusaidia, lakini hii sisi tunashukuru kwa sababu tutakapoikomboa nchi yetu sisi wenyewe tutakuwa hatuna deni na mtu. Basi ndio mambo ambayo sasa hivi yapo duniani, kuwa ile video iliyokuwa inaeleza maelezo yale, ukubwa wa hili jambo, ufundi wa zile missile ambazo wanaamini zimewekewa zina nuclear warhead, hatari yake na nguvu mpya ambayo imepata Iran, wameona haifai kuzunguka dunia, lazima iondolewe. Imeondolewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.